Rais William Ruto ametishia kumchukulia hatua kinara wa upinzani Raila Odinga na kundi lake la upinzani iwapo wataendelea kushikilia kuendeleza maandamano dhidi ya serikali. Ruto amekemea vikali hatua ya Azimio la Umoja kutaka kuendelea na maandamano kuanzia Mei 2 ambapo basi ni juma lijalo, licha ya kuruhusu fursa ya mazungumzo na upinzani kupitia bunge ili kutatua baadhi ya masuala ibuka ya Azimio. Ruto alizungumza akiwa Rongai, kaunti ya Kajiado, alikozindua miradi ya ujenzi wa barabara.
Hatuwezi kukubali mtu yeyote kwa sababu yeyote kuendelea kuharibu mali ya wananchi. Hiyo hatuwezi kukubali. Na mimi nataka nitangaze hapa leo ya kwamba haitawezekana tena. It is not possible for us to allow a few people to destroy property, to destroy people's business in quest of their own interests and in quest of their own selfish issues. We must be a country that cares for everybody. Kwa hivyo kama mnataka kupanga ati kuharibu mali ya watu, nasikia ati wanataka kupanga kwenda Nairobi katikati, ati kwenda kuharibu mali ya wananchi, ati kwenda kulete fujo. Mimi nataka niwaambie my friends, hiyo haitawezekana. Mimi ndio rais wa Kenya, na kama mnataka kuendelea, mtajua hamjui. Yes, enough is enough. Haiwezekani tena, haitawezekana tena. And I want to tell them, wasione ya kwamba tumesema tuongee, wanaona ya kwamba ati watatuletea mchezo. Mchezo hatutaki. Uchaguzi iliisha, wananchi waliamua. Mambo ya kuharibu mali ya wananchi, kuharibu biashara ya wananchi, hiyo haitawezekana going forward. Tunaelewana jameni? Mnasema tukomeshe hii maandamano, tukomeshe fujo, tukomeshe vita, tukomeshe kuharibu mali ya wananchi. Mimi nitakomesha.